Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Harmonize. Harmonize bwana amezungumza kuhusiana na issue ambayo ilishawahi kutokea hapo awali mnamo mwaka jana mwishoni. Kama unakumbuka vizuri bwana, Harmonize baada tu ya kurudi Tanzania kutoka katika tour yake ambayo ilichukua almost miezi mitatu kule Marekani, ni kwamba Harmonize alivyotua Bongo, kuna vitu fulani vilitokea, na moja kati ya vitu hivyo bwana ni kwamba kuna hii situation ambayo ili happen tu mara tu baada ya kutua Bongo, ni kwamba alipata ubalozi wa kuhamasisha usafi jijini Dar es Salaam, ambapo Harmonize bwana alipewa nafasi hiyo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. Lakini pia ukiachana na hilo, kuna issue nyingine tena ikatokea, ni kwamba Harmonize alirudi kwenda kufanya show Dubai. And then baada ya Dubai akaja akafanya show tena pale Arusha katika wiki ya maadhimisho ya Nenda kwa Usalama Barabarani, ambapo baada ya kufanya show ile Harmonize alikuwa noticed na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais wa Tanzania ambaye ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye pia alimsifia Harmonize kwamba aliona show yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana na Harmonize pia vile vile alimsifia pia Marioo na wasanii wengine, walisifiwa wasanii wawili tu by the way kwa siku hiyo, ambapo Harmonize siku hii ya leo bwana ameienzi ile video kwa kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na ameweka ujumbe pale chini mrefu sana. Hii ni kufuatia kwa Mwijaku jana kuwa noticed pia na Mheshimiwa Rais wakati anatoa shukrani kwa wakina Mwijaku pamoja na viongozi, baadhi ya viongozi ambao walihudhuria siku ile ya jana. Ilikuwa ni siku ya birthday ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa hapa Tanzania, ambapo Mwijaku pamoja na viongozi hao waliokozana katika shule mojawapo ya wanafunzi wenye matatizo ya ulemavu, ambapo walienda kutoa zawadi na kushirikiana nao katika vitu tofauti tofauti, pia vile vile kusherehekea pamoja nao kama vile kuwapa faraja na vitu vingine kama hivyo, ambapo Mheshimiwa Rais alipiga simu akawashukuru viongozi ambao wamejitokeza, lakini pia vile vile akamnotice Mwijaku akamshukuru pia Mwijaku. Moja kati ya vitu ambavyo vilimpa furaha sana na vimeongeza popularity ya Mwijaku, na maneno ambayo anazungumza Mwijaku katika jamii yamekuwa na tija baada ya Mheshimiwa Rais kumnotice. Sasa leo bwana Harmonize naye pia ameposti video ambayo Mheshimiwa Rais pia alimtaja pale Arusha katika maadhimisho hayo nilikwambia, maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama ambayo yalifanyika Arusha kitaifa kwa mwaka huu hapa kwa mwaka 2021, yalifanyika huko. Sasa Harmonize ameposti hiyo video alafu akaweka pale chini caption ambayo nitakusomea na tutaicheki ili kuwa inamaanisha nini, tutaichambua kwa urahisi sana, maana ameposti video mbili, kuna hiyo na nyingine alikuwa yuko na Mheshimiwa Rais Kikwete pamoja na viongozi wengine, ambapo pia pale wakati anazungumza na Mheshimiwa Kikwete alipita Mama Samia Suluhu akawapa mkono na kuwatakia usiku mwema. Kwa hiyo kuna kitu hapa Harmonize amekizungumza, nataka ukisikia. Hebu kwanza sikiliza kwanza video yenyewe and then tuendelee.
Lakini pia nimemuona Konde Boy, tembo, na kwa kifua kile kweli ni tembo. Lakini pia nimemuona Konde Boy, tembo, na kwa kifua kile kweli ni tembo. Jamani, usiku mwema. Asante sana.
Naam, so kuna vitu vingi sana vimetokea ambavyo Harmonize amepost katika hizo video mbili ambazo ameziambatanisha kwa pamoja, lakini hapa chini katika caption ameandika kwamba mwenye kifua ni yule anayeweza kukaa na mambo mazito na yenye kuumiza ya kusikitisha. Hiyo ni moja kati ya tafsiri ambazo amezizungumza hapa Harmonize. Yaani kitu ambacho alichokizungumza siku ile Mheshimiwa Rais, yeye Harmonize amekitafsiri kwa namna hii kwamba mwenye kifua sio kifua cha muonekano bali ni kifua cha kutunza mambo mazito. Na hapo kumbuka tu kwamba pale ilikuwa Harmonize alienda pale Arusha kwenye kuperform ile siku wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, ikiwa ni siku moja tu, ni siku kama nne baada tu ya lile tukio la yeye alivyotua pale airport baada ya kumaliza tour yake, akazungumza mambo mazito ambayo amekutana Kipindi anajitoa katika lebo ya Wasafi. Kwa hiyo ina maana kwamba alizungumza vitu vingi sana ambavyo amefanyiwa mpaka alipofikia sasa hivi. Diamond alimwekea vikwazo vingi, lakini mwisho wa siku yuko pale alipo. Kwa hiyo yeye mwenyewe ametafsiri kwamba jinsi Mama Samia Suluhu Hassan alivyozungumzia issue ya kifua, alikuwa anamaanisha kwamba ni mtu mvumilivu. Yeye ndicho kitu ambacho alichoandika Harmonize. So Harmonize ameendelea kusema kwamba mwenye kifua ni yule anayeweza kukaa na mambo mazito na yenye kuumiza, ya kusikitisha, hata yanayoweza kuhatarisha maisha yake. Mwenye kifua ni yule aliyeichagua subira, kunyamaza na kufanya mambo fulani ya kupasa uwe na upeo wa kiwango cha hali ya juu sana kuelewa. Someone tell the world my president, my mom, Samia Suluhu Hassan was born today, happy birthday. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kumuish pia siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Alafu akaendelea hapa yani hapa alivyoandika hapo kwa Kiingereza, maana yake alivyosema kwamba someone tell the world my president, my mom Samia Suluhu was born today. Yani amesema kwamba mtu yoyote aiambie dunia kwamba Mheshimiwa Rais, mama yangu Samia Suluhu amezaliwa siku hii ya leo. Happy birthday mama, maisha marefu kwa niaba ya watoto wa mtaani wote, tupo bega kwa bega. Ameandika hivyo Harmonize Konde Boy kuhusiana na hiyo situation. So hivyo ndo vitu ambavyo amelivyovielezea Harmonize kwamba issue ya kifua bwana aliyozungumza hapa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, mheshimiwa huyo, mheshimiwa rais, ni kuhusiana na issue ya kifua, ni kwamba uvumilivu kwa yale mambo yote ambayo ameyapitia. So ni kama vile amenotice kuhusiana na hiyo situation kwa namna moja au nyingine. Sasa hapa bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao akiwemo Musa Kitale. Tunamfahamu bwana Kitale ni comedian, lakini yeye amekuja hapa kucomment katika page ya Harmonize. Na yeye bwana ameandika kwamba bwana rudisha mwili huo Chitoholi, alafu akamtagi pale Harmonize. Bwana kuna mtu mwingine amesema kwamba hasa kifua kwani shilingi ngapi? Huyo anaitwa Young Kid 13. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli ni kweli kabisa nahitaji sana, unahitaji support kutoka pande zote kwa mambo mazito uliopitia. Kuna mtu hapa anaitwa Neema Karume anasema bwana Teacher Konde Harmonize umetisha. Bwana kuna watu hapa wamekuja kuweka replay katika comment ya Kitale. Yeye amesema bwana Kitale anataka Konde apone, waseme kwamba kaungua binadamu bwana. Kuna mwingine amesema kabisa bwana wallahi bora tu arudishe huo mwili Chitohori. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment amesema kwamba kuna comment amesema bwana kuna unaona naona imewauma sana Harmonize kutajwa na Mheshimiwa Rais. Kuna mtu mwingine anasema kabisa yani Harmonize angepungua au akakonda angependeza zaidi, huyu amesema hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana nini inakusumbua Kitale, mbona umekuja kuandika hivyo? Kuna mtu mwingine anasema bwana mnataka okay. Hizo ndo comment ambazo tumekutana nazo za haraka haraka kuhusiana na hiyo situation. Lakini ukiwa kama mdau, hebu weka nawe pia maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba kifua alichozungumzia Mheshimiwa Rais kwa Diamond kwa Harmonize kilikuwa kinahusiana na nini hasa hasa? Unahisi kwamba ilikuwa kinahusiana na mambo ya kifua cha muonekano au kifua cha uvumilivu? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.